Zaidi ya wanafunzi milioni 1 waliofanya mtihani wa kidato cha nane KCPE ama darasa la nane KCPE mwaka uliopita wamepata matokeo yao, huku wanafunzi zaidi ya 2,177 nchini wakipata alama chini ya 100 na hawangeweza kujiunga na shule za upili hata baada ya agizo kutoka kwa Wizara ya Elimu kuwa wanafunzi wote wajiunge na shule za upili. Hata hivyo, wazazi wa watoto hawa wakionekana ama wakionelea ni vyema kuwapeleka watoto wenyewe kwenye vituo vya ufundi kwa mafunzo ya kiufundi kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Ningewaomba wazazi wenye wako na watoto wamekaa nyumbani wawalete shule, juu tunajua mtoto msichana akikaa nyumbani mambo zitampata huko ni mingi, early pregnancies, kuoleka mapema. So tunaomba wazazi wa eneo hili walete wasichana wao shule ndio wapate ufundi na masomo yanayostahili.
This is the biggest institution in this world, and in this world, it was earmarked as one of the two centers of excellence in Kitui County, and the county government allocated some money to improve the infrastructure and the learning activities of this institution. However, activities have not started, but how I look at this institution, if it's given the correct infrastructure and the right investment, it will change the lives of the entire people of Kyuso Ward in terms of improving their literacy, their knowledge, and also the community around by creating jobs and the like.